Tumaini mbonyeza linki hapo chini ili na umeingia moja kwa moja hapa. Kwa hiyo ukifika hii sehemu unabonyeza create account hapo. Unaona? Hii uzuri na mifumo mingi ya kununua Bitcoin. Kwa hiyo ukibonyeza ile create account na kuletea hapo, unaandika email yako na una create password. Na cha muhimu hapo, ukiandika email yako, unaandika email yako kifu kabisa, email yako kama hapo unaandika jumamwaki01 @gmail.com, na baadaye utaandika password, ambayo password lazima utaandika, utachanganya herufi kubwa na ndogo, kisha unachanganya na visimbo simbo hivi, labda ati nyota, lazima hivi usichanganye, na itaonyesha green hapo. Unaona mfano mzuri hapo, umeona unachanganya changanya tu, lakini unaweza kuandika labda Kilombero au Katavi, lakini unachanganya herufi kubwa moja, herufi kubwa lazima, alafu zingine ziwe ndogo, inakuwa vizuri. Kwa hiyo tayari hapo ukishamaliza unabonyeza create Paxful account, unabonyeza hapo. Yaani ni rahisi sana kufungua account ya Bitcoin. Na hii Paxful kwa kubadilisha badilisha kwa exchange, kwa trade, yani ndo nyepesi. Kwa hiyo ukibonyeza Paxful kinakuja hicho hapo, unahakikisha una drive mpaka kiwe katikati kilingane na usawa hapo kama hivyo. Tayari imetick succeed. Basi unasikilizia kidogo, tayari umeshafungua account. Karibu kwenye Paxful account. Hapo tayari kilichobaki tu kuverify vitu kadhaa na utaviona mwenyewe, usiumize sana kichwa kwamba sawa sawa umefungua account ya M-Pesa, umepewa account ya M-Pesa ukafungua. Ninawaambiaga watu watumie mfano wa M-Pesa, lakini M-Pesa iwe na thamani, iwe na panda kushuka, yani M-Pesa ikiwa na thamani sasa na pesa. Kwa hiyo haina tofauti. Bitcoin ni nyepesi sana, msiumize sana vichwa, lakini inabidi uwe mwaminifu, maana wakati wananunua na kuuza Bitcoin, wakati unanunua na kuuza Bitcoin, ukiandikiwa mtu yoyote ununue, ukiandikia huyu kaniibia, wewe ndio imeisha, na Bitcoin zako zinakombwa hapo hapo yani. Kwa hiyo inabidi uwe mwaminifu. Kwa hiyo imeingia, una verify kwenye email hapo, unaangalia, unarudi kwenye email yako, inakuja tujaribu tuna verify kwenye email, maana nimefungua, tunakwambia verify kwamba hii ndio email yako. Vitu vidogo una verify vidogo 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 tu hivi. Lakini verification kabisa kwenye hizi wallet wanataka ID ile ndio umemaliza verification. Lakini kuna verification ya email, kuna verification ya number, kuna una verify username, vitu vitaonekana. Kwa hiyo naingia kwenye email yangu hapo, nakuta nabonyeza continue, kwa I mean confirm email. Unaona hiyo username yangu ambayo umeitengeneza, maana unaweza kubadilisha pia username yako, na ukibadilisha ni mara moja tu. Hiyo continue. Kwa hiyo hapo na urahisi wa ku verify email yangu. Umeelewa? Hizi ku verify vitu vidogo, lakini kawaida ku verify kwenye hizi wallet mara nyingi inamaanisha ku verify labda passport ID wapi, lakini hii hapa haina haja ku verify, unatakiwa verify tu namba nini, vitu vidogo vidogo unaweza kufanya trade. ID kama passport hauna, uko mbele kwa mbele. Kwa hiyo hapo juu unaona hiyo, ukibonyeza hicho utaona verification ya vitu vingi, uta verify mpaka utapoishia. Ukiacha ID fresh, ID uta verify siku nyingine, so lazima siku hiyo, lakini utakuwa tayari unaweza kufanya trade. Kwa hiyo kwa urahisi kabisa unaweza kufanya trade na sawa sawa umefungua account yako, unaona hivyo una verify vitu vingi vingi. Kwa unaweza kuwa na vitu vya Western Union ukanunua, ukawa nacho, ukanunua Bitcoin afu baadaye ukauza, ukapata hela yako ya M-Pesa, Tigo Pesa, vyovyote vile. Kwa hiyo hiyo ndo Paxful. Paxful kwa kweli kwa kubadilisha hela na kupata mkononi ndo rahisi zaidi. Hatujamaliza kuelezea zaidi kuhusu hii Paxful, angalieni video zingine zaidi kwa kujua zaidi.
Asanteni sana.